Miundombinu ya elimu kwa maana ya madarasa, nyumba za walimu, maabara, vyoo, bado tuko chini ya nusu ya mahitaji. Kwa hiyo muamuzi huu wa serikali wa kuzitumia jamii zetu na wadau kwamba tuboreshe miundombinu ni kazi ambayo sasa hivi ni kipaumbele kwa sababu kuna uhaba mkubwa.
Uandikishwaji kwa mwaka huu ni asilimia 134 na hii idadi imezidi kuongezeka baada ya wanafunzi waliopo katika mpango wa TASAF 16,745 kuandikishwa na wengine kurudi shuleni.
Lakini hatujakaa kimya kwa ajili ya hayo. Jamii bado tuna jitihada tunazozifanya kwa ajili ya kukabiliana na hili. Bado tunahamasisha jamii kwa ajili ya kuendelea kuchangia nguvu na mali kwa ajili ya kujenga madarasa, na linafanikiwa kwamba jamii zimehamasika, zinajenga madarasa, na kuna wengine wamefikia hatua ya kukamilisha madarasa kuliko kusubiri ile nguvu ya serikali ya kuja kusaidia.
Wadau wa mradi wa TASAF wametembelea wilaya ya Chato na kuona wamefanya vizuri katika mpango huu upande wa elimu.
Nafurahi wanafunzi wavulana 20, wasichana 21, jumla 41 wamerudi, waliokuwa kijijini wamerudi shuleni wapo.
Ni faida kwa jamii ya Nyambiti. Kwa hiyo tungependa kushirikiana sana wote TASAF, wanakijiji wa Nyambiti pamoja na sisi upande wa donors ili tuweze kufanikisha huu mradi kwa makini.
Baadhi ya familia zilizotembelewa zimekuwa na mabadiliko baada ya kupata fedha, wamejikita katika shughuli mbalimbali za ujasiriamali na watoto wanasoma na wanapata mahitaji yao.
Mara ya kwanza nilipokea hela nikasomesha watoto. Mara ya pili nikapeleka kwenye shamba nikalima mpunga. Nilipolima mpunga huo kwa baadaye nikauza. Nilipouza nikanunua uto hapa tu ng'ombe.
Takwimu za kitaifa zinaonyesha kuwa asilimia 9.7 za kaya zina umasikini wa chakula.
Na tuna Tanzania asilimia 28.2 ambao wana umaskini wa mahitaji. Kwa hiyo kwa fedha ambazo serikali imeweza kukusanya kwa vyanzo vyake, lakini pia fedha ambazo serikali inazipata kupitia kwenye mkopo wa Benki ya Dunia pamoja na wadau wengine, kwa sababu tuna wadau kama serikali ya Uingereza, serikali ya Sweden na mashirika ya Umoja wa Mataifa. Kwa pamoja sasa wanaunganisha nguvu. Tuna na wadau wengine kama Gates Foundation imeziandikisha kaya ambazo zina idadi ya watu asilimia 15 ya Watanzania wote.
Mkoa wa Geita ulianza kupata fedha mwaka jana Julai na Agasti, ambapo wilaya ya Chato imefanikiwa kufikia lengo lililokusudiwa kwa upande wa elimu na afya.